Anaitwa Vicky.
Vicky.
Sina mpenzi.
Sana.
Namwamini sana sana, 100% mpaka akaunti ya benki kadi naweza nikampa.
100%.
Sihitaji.
God have mercy upon us.
Wewe usikimbie.
Nipo.
Yeah, bwana, leo niko na jamaa fulani hapa anaitwa vile?
Naitwa Ima, Mr. Ima.
Anaitwa Ima katokea Goba, si ndio?
Jina lingine Elia, jina lingine Elia ya.
Elia, Ima Elia au?
Yote ni majina yangu.
Okay, sawa. Mchizi katokea Goba bwana, akanicheki akasema kwamba atamani hajue kiasi gani anapendwa kwa mpenzi wake. Kwa hiyo amekuja kumfanyia challenge, kaona anicheki mchizi. Kitu gani kimekufanya unajua ulinicheki muda kama wiki?
Unajua bwana, kwenye kujitafuta sisi ni vijana. Ya, unakuwa unahitaji kidogo upate mtu ambaye unaweza kusogea naye kimaisha, kwa sababu watu wengi hawapo serious.
Ndio.
Unaweza ukampata mtu kumbe yeye anahitaji maslahi, aidha labda na muonekano wako, lakini wewe sio mtu yule unayemhitaji kwamba unaweza ukakaa naye mkapanga mipango mkaweza kufika sehemu fulani.
Ndio.
Sababu nimefanya hivyo kwa sababu kwa sasa hivi nipo kwenye mahusiano, niseme kwamba sipo kwenye mahusiano, nipo kwenye mahusiano lakini
Una wapenzi wangapi bwana?
bila mpenzi mmoja. Mimi najiamini sana, mpenzi wangu naweza nikamkutana nikamwachia hata simu nini fresh kabisa yani.
Mpenzi mmoja. Mwachia simu. Naona muamini sana.
Namwamini sana sana, 100% mpaka akaunti ya benki kadi naweza nikampa.
100%.
Sio kwamba naweza nikampa, huwa nampa yani.
Unaweza hujampa. Unaweza huwa na
Kuna kipindi yani niliwahi kumpa kabisa akaunti yangu ya benki na ina hela nyingi.
au umempa aina hela.
No, hapana. Mpaka salio mpaka namba ya siri anajua. Yani anaweza akatoa au akaingiza hela.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa bwana mchizi bwana. Okay, mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Vicky.
Vicky.
Yeah, Vicky.
Anaitwa?
Anaishi I think Goba, lakini anafanya kazi mawasiliano, ya mawasiliano.
Mawasiliano.
Anaishi Goba, anafanya kazi mawasiliano.
Kazi gani? Ngoja tuambie. Kazi gani?
Yeah, yupo kwenye mambo ya kusupply.
Au
I think ni kama yeye anasimamia kama duka fulani hivi, ana supply mambo ya vinywaji labda nini hivyo, ya anafanya na kazi za namna hiyo.
supplier, okay. Okay. Okay, sawa.
I think pale siki ni apartment kama ni ya ndugu yake ile.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa bwana anaitwa Vicky.
Yeah, anaitwa Vicky.
Vicky bwana tunakupigia. Tupo na Ima hapa. Jina lingine anaitwa Elia. Sasa je, tuone wewe unampenda asilimia ngapi, kwa sababu yeye anakupenda 100%. Sasa kama utaje
I think hiyo jina langu la Ima mimi ndo analijua sana. Jina la Ima, yani Elia alijulikana, ila Ima analijua sana na ndo limemkaa kichwani.
Elia. Okay. Haina shida. Si yeye ndo atatuambia sasa.
Yeah, sawa.
Yeye ndo ataongea, anajua jina gani.
Sawa.
Kwa hiyo anakujua kwa jina la Ima.
Yeah, anajua kwa jina la Ima.
Sawa, tugie namba yake tumpigie. Tunampigia bwana Vicky hapa, amtaje Mnyamwezi hapa au vipi? So tumwambie kwamba siwezi kumtajia location nilipo. Nikimwambia Goba anaweza akasema kwamba oh, yeye anajua naishi wapi.
No. No, yani mwambie huko anajua anaishi. Kwanza sasa hivi anajua niko nyumbani, anajua niko Goba. Anajua sijatoka.
Haina noma.
Unaweza kumwambia hata sehemu.
Haina noma. Mimi simwambii sehemu yoyote, nimemwambia niko na mpenzi wako, nimekutana naye sehemu.
Yeah. Aya, mwambie labda nimekutana naye.
Sawa. Kwa hiyo mimi sitomwambia nimekutana naye sehemu gani. Ila mimi nitamwambia kwamba tupo sehemu hapa nimekutana na mpenzi wako
Ya, alikuwa ametoka, kuna kitu alikuwa anafanya, yupo maeneo hata ya Mikocheni hapa au Masaki au wapi.
No, sito, ngoja nikwambie, yeye ndo anabidi atuambie mpenzi wake anaishi wapi.
Yeye anajua kabisa.
Yeye anabidi aseme.
Basi ngoja nikutajie namba yake.
Sawa. Mtajie namba. Mpigie Vicky.
Piki.
Usitaje kwa sauti maana anakuwa sio kama Wanyamwezi wakachukua namba ya mpenzi wako.
Yeah. Wale wakachukua kama yuko lili, mbona hawachomoi?
Hata wakichukua.
Yaani wakichukua hata yeah.
Kwa we.
Kama yeye yuko lili amenyoka, hata wakichukua
Haina shida.
yani lazima wakatae kwamba na mtu mimi ambaye niko naye.
Kwa hiyo Wanyamwezi hata mkichukua namba jamaa anamwamini sana mpenzi wake. Haina noma, ngoja tumpigie.
Hii hapa hiyo.
Au ushampanga nini? Sio kama umempanga.
No, hapana, sijapanga, no sijapanga.
Okay.
Nipigie hapo.
07 hiyo. 06. Haya, mwisho ndio hiyo jamani. Haya, tunampigia hapa Vicky. Bwana, tumepewa zawadi na mpenzi wako hapa. Atuambie mpenzi wake anaitwa nani? Napatikana?
Atakuwa anapatikana.
Atakuwa anapatikana. Na mwisho umemcheki saa ngapi?
Anapatikana ya. Mwisho nilimcheki kama Saa 10.
Inaita. Ngoja usiongee sija akapokea. Kwa sababu atakuwa kazini au?
Ya, yupo kazini sasa hivi.
Hello?
Halo?
Yes, mambo.
Poa.
Mzima? Hello?
Nakusikia.
Okay, naongea na Vicky eh?
Ndio.
Vicky bwana, pole na kazi kwanza. Sawa?
Sawa.
Unaongea na Raymond hapa.
Ndio.
Raymond nafanyaga challenge hizi za TikTok hizi bwana. Umesikia?
Mhm.
Sasa nimekutana na mpenzi wako hapa, kanipa namba yako, kanikabidhi na zawadi yako kwamba nikuletee zawadi. Sasa sijui uko maeneo gani sasa hivi.
Penzi gani?
Mpenzi gani?
Eh.
Wewe mpenzi wako tuko naye hapa, hata nimekupigia hapa na kusikia. Kwa hiyo sasa katuambia tukuletee zawadi. Sasa hii zawadi kidogo ina masharti yake. Anatakiwa wewe umtaje jina mpenzi wako. Umesikia Vicky?
Nakusikiliza.
Sasa tunaomba tutajie jina la mpenzi wako ili tukuletee hiyo zawadi sharp, maana tuokoe muda na hii mvua hii isije katukutia hapa.
Hapana.
Umfahamu?
Tunakwambia hapana.
Angoja kwanza Vicky, kwani una wapenzi wangapi? Kwa sababu huyu kakutaja kwamba anakupenda 100%. Wewe una wapenzi wangapi?
Sina mpenzi mimi.
Hauna mpenzi kabisa? Yeah, Vicky basi tuonee huruma. Tumepewa kazi tukuletee zawadi. Tumtajie basi huyo mpenzi wako.
Sina.
Hauna kabisa mpenzi yani, hata alokutongoza hata jana au juzi.
Sina.
Haupo kwenye mahusiano kabisa.
Eh, sasa hivi sipo.
Sikia sasa. Basi ex wako anaitwa nani? Ex wako.
Nani?
Ex wako anaitwa nani? Mpenzi ambao mmegombana au hujawahi kuwa na mpenzi kabisa au?
Ah, yote haya ya nini?
Sasa kwa sababu tuko na jamaa hapa, tuko naye. Katuambia kwamba wewe ni mpenzi wake na katupa namba.
Jamaa gani?
Katupa namba yako sasa anatakiwa wewe utajie jina sasa Vicky.
Sasa sina mimi.
Hauna kabisa.
Ndio.
Du. Na umesikia?
Ah.
Yaani kwa sababu mchizi niko naye hapa afu anaumia unaposema kwamba huna mpenzi, yani unajua. Tusaidie basi Vicky bwana. Da.
Aisee, niacheni kwanza, niacheni.
Ngoja kwanza usikate simu, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Kwa sababu zawadi yako ninayo hapa na siwezi kukaa nayo, lazima nikuletee. Umeona? Nikupe labda uongee naye hapo umsikilize mshikaji mwenyewe. Amekata simu. Ngoja kwanza, amekata rafiki yangu, ngoja nimpigie tena.
Umeona alivyo? Kwamba watu wengi huyo.
Lakini wewe ndio ulikuwa unamwamini 100%.
Nakwambia, lakini ndio hivyo anajikanyaga hawezi.
Yaani hawezi kwamba anakupenda sana.
Anajua yaani akitaja tu anajua ataingia ataluzi, najua.
Sad story. Oa, nampigia tena kwa mara ya mwisho. Nataka tu aongee na wewe akusikie kwamba okay. Vicky, sasa mbona unatukatia simu? Mpenzi wako anataka kukusikilize. Vicky.
Niambie.
Vicky basi sorry kidogo tu. Basi sikia. Umesikia?
Nakusikia.
Sasa hii zawadi ni kidogo ni kubwa sana kidogo ambako yani mimi siwezi kukaa na zawadi yako. Sasa umekata simu rafiki yangu. Eh?
Sihitaji.
Hautaji zawadi?
Ndio.
Ina thamani ya 500,000 kabisa, yani hauitaki. Tumeenda kuichukua mbali unajua kwa ajili yako Vicky. Eh? Oe.
Kaka kata simu.
Vicky oa, mimi kwa nataka ongee naye au unasemaje?
Acha.
Ongee naye kabisa au?
Mwache tu kwa sababu
Ongea naye, mwambie Vicky umenikataa mbele na nini. Sikia. Oa, mimi ngoja hii amomba ongee naye. Kwani amkatae mwamba anamwamini 100%? Oa, usikimbie.
Lipo. Kwa sababu jana I think
Oa.
Nanili jana asubuhi jioni tulikuwa hatuko sawa. Na hapa kanijibu.
Kakujibu sasa.
Niambia hey, kuna kitu akawa ananiambia, akaniambia basi, akaniambia basi sawa. Ndio basi tena.
Au ulikuwa unaomba msamaha hapa naona.
Ya nilikuwa namwambia bwana, sijambo msamaha, nilikuwa namwambia hivi.
Hem, tuone hiyo message ulikuwa unaomba msamaha.
Nilikuwa namwambia bwana kama wewe hutaki.
Unampenda sana.
Kama hutaki bwana wewe nenda tu bwana, mahusiano kweli serious serious hii hapa.
Ah. Hujamwambia nenda, hujamwambia nenda.
Nikamwambia bwana wewe kama nakulazimisha, nikamwambia bwana sawa, asante, nafikiri umenielewa.
Ah.
Usiache kunijulia hali. Hapa kuna kitu nilikuwa namwambia.
Ah.
Unapopata muda nini, kuna vitu nilikuwa namwambia.
Oa.
Kuna namna fulani nilimtumia voice.
Viki mwanangu hakutaki, achana naye. Achana naye.
Ya mimi ninavyoona.
Viki kwanza apokee tena simu. Nataka tu aongee na mshikaji.
Ya, pigie tena kwa mara nyingine.
Sema sio mbaya. Tuna kwa mara ya mwisho kwa sababu tushafikisha dakika 10 hapa. Kwa mara ya mwisho tunampigia.
Pigie tena. Ya.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Na kublock au?
Hali.
Viki ka block, lakini sio mbaya. Sio mbaya. Tutamtagi video anaikuta TikTok. Au tusimtagi, au tusimtagi.
Ya, mtagi.
Tumtagi.
Ya, mtagi.
Utanitumia account yake ni mtagi. Naye sina kutagi fresh.
Ya, fresh ni tagi tu fresh.
Atakuja kujiona. Oa Viki, hii video inakuja. Kwa nini unamkataa mshikaji afu yeye anakupenda 100%? Sema sio mbaya mwanangu, vipi?
Sio mbaya. Poa poa.
Fresh.